Na mtazamaji, serikali Kenya imeweza kutoa tangazo hili jioni ya leo kwa Wakenya wote na pia watakaokuwa wameweza kutoka nchi za jirani kuja kwa ajili ya tamasha litakalokuwa likiendelea siku kesho huko jijini Naivasha, kaunti ya Nakuru. Na mtazamaji, tamasha la Safari Rally ambalo litakuwa likiendelea siku ya kesho katika eneo la Naivasha, kaunti hiyo ya Nakuru. Kwa kweli serikali Kenya Kwanza pamoja na usaidizi wa NTSA wameweza kutoa vigezo ambavyo wangependa idadi kubwa ya Wakenya watakaokuwa wameweza kuhudhuria matamasha hayo waweze kuzingatia. Hii ni kutokana na ajali ambazo huenda zikatokea kutokana na mbio hizo za Safari Rally. Nitaweza kunukuu kama ilivyoweza kuchapishwa katika ukurasa rasmi wa NTSA, ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, hofu kubwa ya serikali na pamoja na NTSA ni kutokana na ajali ambazo huenda zikaweza kutokea katika hafla hiyo muhimu, na pia serikali imeweza kuendelea kuwahimiza wazazi watakaokuwa wameweza kuhudhuria na watoto wao katika hafla hiyo ama majirani waliokuwa katika eneo hilo ambapo hafla hiyo ya Safari Rally itakapokuwa ikitekelezwa. Hivyo basi ni lazima waweze kuwachunga watoto wao kutokana na mwendo wa kasi ambao magari hayo yatakuwa yakiondoka. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kuhusiana na ushirikiano huu ambao serikali ya Kenya Kwanza pamoja na NTSA wameweza kutumia na kuhimiza Wakenya waweze kuzingatia katika hafla hiyo muhimu? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu si ya Media, bye bye until the next video.